Karibu tena kwenye Ulimwengu wa Adventure, it's your boy Hussein kama kawaida kwenye ulimwengu wa matembezi. Leo tuko maeneo ya mkoa wa Kilimanjaro katika eneo la Maili Sita. Niko hapa kwa ajili ya kukujuza mambo baadhi tu ambayo yanapatikana katika mazingira haya. Moja ya vitu vya maajabu kabisa ambavyo vishawahi kutokea katika mazingira haya na mpaka sasa vipo na ushahidi upo. Niko hapa kwa ajili ya kukujuza hayo. Kitu ambacho nataka kukujuza leo hii ni kwamba kuna nyumba ambayo ilizama baada ya chemchemu kuanza kutoka kidogo kidogo mpaka kufikia kutoa maji mengi na ikafikia hatua nyumba hile ikazama. Iko hapa na nitakuonyesha na nitajaribu pia kukupa baadhi tu ya mambo yaliyotokea kwa yale ambayo niliohadithiwa ni kwamba sehemu hii palikuwa panatoa maji mengi ambayo mpaka sasa maji yanatoka ni machache sana, na sababu ya maji mengi kutoka ni kwamba palikuwa pana mti mkubwa, lakini ilipelekea mti huo kukatwa, na baada ya kukatwa mti huo alitokea nyoka mkubwa sana inavyosemekana, na watu wengi kijijini wakakimbia hapa. So historia iliyobaki ni kwamba ushahidi ule ambao umebaki kwamba nyumba ilizama baada ya chemchemu hii kutokea bado ipo na paa lake linaonekana, na baadhi ya kuta bado zinaonekana ziko pembezoni mwa paa hilo, limeshikilia paa hilo na maji yanazunguka pembeni. So twende nikuonyeshe kitu ambacho kilitokea uweze kujionea na uweze kujifunza pia. Hapa. Nyumba iliyozama baada ya chemchemu kuanza kumwaga maji mpaka kufikia hatua nyumba ikazama, na hapo unavyoona ni kama imebakia nusu yake. Paa unaweza ukaliona vizuri kabisa na baadhi ya kuta ambazo ziko pembezoni mwa nyumba hiyo, na chemchemu yenyewe ndio hiyo hapo imejengewa kama unavyoweza kuona kwa ajili ya kuweza kurahisisha mfumo wa maji kupeleka vijijini na maeneo mengine mbalimbali. So ni haya tu nataka nikujuze leo katika sehemu hii na elimu hii na mambo haya ambayo yanapatikana katika mazingira haya.